Karibu tuzungumze na Dr. Muba aswambie tu wao wamewasili hapa, lakini yote hii ni kuleta motisha kwenye mchezo wa mkondo wa pili robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba anahitaji kuandika historia hapo kesho dhidi ya Wydad Athletic Club katika uwanja wa Mohamed wa tano. Nini kitakwenda kutokea? Simba akiwa na ushindi wa goli 1-0 ni faida kwake kwa sababu alipata goli hile akiwa Benjamin Mkapa. Pengine viongozi wana lolote ambalo wameshazungumza na wachezaji na motisha kuelekea katika mchezo huo, ni historia inatamani kuandikwa. Wao je, wana lipi la kuwaambia mashabiki? Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media, karibu. Mjumbe bodi ya kurugenzi, hongereni viongozi kwa namna moja ama nyingine mmefika walipo wachezaji. Tueleze sasa kila ambacho mmedhamiria kukifanya.
Nashukuru sana. Tulilodhamiria kulifanya ni kuandika historia mpya. Kuandika historia, tumefanya hivyo miaka 20 iliyopita, tuliwatoa mabingwa watetezi Zamalek. Lakini leo miaka 20 baadaye tunakutana na Wydad, na wenyewe pia ni mabingwa watetezi wa kombe hili. Basi tuko tayari kama uongozi, tuko tayari kama Simba Sports Club, lakini pia wachezaji wetu wako tayari kwenda kuipambania klabu yetu, kwenda kuipambania nchi na kuandika historia mpya ya kuingia nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hivyo kifupi, tuko tayari.
Maandalizi kwa namna ambavyo viongozi mmefanya, unadhani tayari yanatosha mpaka sasa?
Unajua maandalizi ya awali ni ya mechi ya kwanza. Yale ndo maandalizi ya kwanza. Mkifanya mechi ya kwanza mjafanya vizuri, tayari mnakuja huku mkiwa tayari hamna hamasa. Lakini mechi ya kwanza tumetoka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo kwa ushindi ule tayari yale ni maandalizi ya awali kwamba tuko tayari, tuna ari, wachezaji wetu nao wako tayari, wana ari ya kuendelea pale ambapo waliishia. Kwa hivyo maandalizi ni mazuri.
Mmezungumza kipi na wachezaji mara baada ya kufika hapa? Mchezo ni kesho siku ya Ijumaa na leo kuna maandalizi ya mwisho.
Simba kama klabu inawategemea, lakini pia wanachama wa klabu ya Simba wanawategemea na mashabiki wa klabu ya Simba ambao tumewaacha kule nyumbani nchini Tanzania, na wao pia wanawategemea. Furaha zao, nia zao zipo pamoja nao. Kwa hivyo wapambane kadiri ambayo Mwenyezi Mungu atawajalia, basi waweze kuwapa furaha wanachama, wapenzi na Watanzania kwa ujumla. Kwa hivyo kama wachezaji hilo wanalitambua na wako tayari kwa ajili ya kuhakikisha hilo likitokea.
Unakiri ni mchezo mwingine mgumu mbele ya Simba na vita nyingine ya kwenda sasa kuonyesha ukubwa wa Simba kwenye michuano hii ya kimataifa hasa Champions League.
Ni kweli kwamba mchezo ni mgumu. Tumeona hata mchezo wa awali uliofanyika pale uwanja wa Benjamin William Mkapa ulikuwa ni moja ya mechi ngumu, lakini siku ya mwisho Simba wakaonyesha ukubwa. Unajua usio ukubwa tu wa kusema sisi ni wakubwa alafu vitendo hakuna. Kwa hiyo tukaonyesha ukubwa wetu, tukapambana, tukawafunga, tukachukua pointi 3. Lakini leo pia tumekuja hapa Morocco, hatujaja kukamilisha ratiba, hapana. Tumekuja kupambana, tumekuja kushindwa kwa uwezo wake Mola, na tunaamini tutafanikiwa kuvuka katika raundi nyingine inayofuata. Kwa hivyo kiujumla tuko tayari kwa kila jambo, tuko tayari.
Ndani ya mwaka mmoja mnakutana na timu mbili, tuseme ni mwezi pia huu huu mmekutana na Raja Athletic Club kutokea hapa Casablanca Morocco, mnakwenda kukutana na Wydad Athletic Club. Kama Simba hili mmelichukulia kwa namna gani? Timu mbili kubwa zinazozungumza vizuri kwa bara la Afrika kwenye soka pia hapa Morocco tunafahamu ukubwa wa hizi timu mbili.
Ndio definition ya ukubwa ambao tumekuwa tukiusema. Huwezi kuwa mkubwa bila kukutana na klabu hizi, bila kukutana na moja. Nikukumbushe tu ndugu mtangazaji, Simba ipo katika klabu bora 8 barani Afrika. Kwa hivyo huwezi kuwa ndani ya klabu bora 8 barani Afrika ukawa unaogopa kukutana na klabu namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na ukiangalia Raja na Wydad zimo kwenye klabu bora 8 za Afrika. Kwa hivyo tunapokutana nazo hizi klabu na tunapata matokeo kama tunavyopata, ni tunakuwa tunaonyesha kwamba tuko tayari na sisi ni wakubwa wenzao. Na mimi naamini Wydad hawajajibweteka wakijua kwamba wanakuja kupata matokeo sisi kwetu, hapana. Naamini wao wenyewe huko walipo wanatafutana, wanajua kazi ipo, na kwa kweli kazi itakuwepo. Mashabiki wategemee jasho na damu.
Tutapambana, tutapambana, tutapambana mpaka kadiri ya uwezo wetu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Na nia ya kupambana hivyo ni kupata matokeo mazuri kwa ajili ya kuvuka raundi nyingine. Kwa hivyo tuwaambie mashabiki pia na sisi tunataraji dua zao ili sisi tuendelee kupambana vizuri kadiri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu atutujalia. Ushindi tutaupata inshallah.
Shukrani sana.